Yeah, siku zote mfumo hujawahi kumfuata mtu. Wewe mtu ndo unabidi ufuate mfumo, lakini vile vile mtu unaweza kubadilika kutokana na teknolojia yenyewe inavyohitaji. Congratulations kwake Bambo, comedian ambaye ameweza kumaintain tokea pale ambapo alianza safari yake ya kuigiza mpaka kufika hivi sasa. Anaendelea mbilinge mbilike zake na vijana mbalimbali ambao wao wameingia kwenye tasnia, lakini Bambo yeye ameamua kutoka kule aliko na kuendana na vijana kwa sababu teknolojia ndivyo ambavyo inahitaji. Leo tuko naye ili tuweze kuzungumza mambo mbalimbali juu ya tasnia ya uchekeshaji ilivyo hivi sasa, lakini pia yeye ni shabiki kindakindaki wa mnyama Simba, wazee wa ubaya ubwela. Tuko naye hapa, ataweza kuzungumza namna timu yake ilivyo hivi sasa. Mimi Maunga Junior niko hapa kuhakikisha kwamba legend wa comedian Bambo anaweza kutema kile kitu ambacho kinastahili, lakini kwa upande wa kamera amesimama mtu mzima Miaudi Poison Kani, bila kusahau mimi natoa nguvu na EGM Car Service Center. Hawa jamaa ni wauzaji wa oil original, lakini pia wanauza spare mbalimbali za magari, kitu ambacho wametisha zaidi hawa jamaa. Ukifika pale unakutana na mafundi ambao wamebobea, wanarekebisha gari za aina zote, wanapatikana Kawe roundabout ya Maringo. Bila kusahau boss kasema tukate kiu na maji ya GSM kwa ili joto la Dar es Salaam. Ukiona duka la Mangi wewe mwambie nipatie maji ya GSM, utakuja kunishukuru baadaye. Moja kwa moja tuweze tukaungana na legend wa comedian hapa nchini Bambo, ambaye yeye sasa anapiga mbilinge mbilinge na vijana ambao wao wamemkuta kwenye game, lakini bado yuko moto kweli kweli. Mzee wa hakuna shido,
Hakuna shida. Mambo mboli mboli.
vitu vinaenda
Haya inakwenda kama kawaida. Ukiulizwa inakuwaje, mwambie inakuwa bila kumwagiliwa. Binadamu hata asipooga anakuwa.
au sio?
Ndio maana yake.
Vijana wengi sana wamekukuta kwenye game, lakini wewe bado umeamua kutoka kule uliko na Bambo huyu bado anaendelea kuwasha moto. Nini siri? Creativity kubwa kichwani, akili nyingi sana.
Yaani ni mkubwa aliyokamilika.
Ndio.
Wenyewe wanasema chindumundu ndumba lile.
Kwa Kiswahili hiyo nini?
Yaani ina maana kwamba mkubwa ambaye amekamilika bado anasukuma banda lake.
Ndio.
Mambo yanaenda. Zipo shida nyingi nyingi katika maisha, kuna kuumwa, kuna kuishiwa pesa, kuna kudhalilika, kuna fanyaje. Ukisolve yote haya yote ukaenda vizuri au kaongoza pia wenzio vizuri, basi inaitwa chindumundu ndumba lile. Yeah.
Watu wengi wanaweza kusema kwamba unajua kwenye tasnia ya comedy unaweza ukafika katika umri fulani mtu anaweza kusema kwamba mtu anaweza kudrop chini na ukaona unafanya vitu vingine, lakini wewe bado umeamua kushika pale pale na unaendelea kuweka mbilinge mbilinge na vijana ambao sasa wapo kwenye game. Siri ni nini ya Bambo huyu ambaye tunamuona hivi sasa na yule ambaye sisi wakati tuko wadogo tunakuangalia na sasa hivi tena kuna vitu vingine vya ziada ambavyo vimeongezeka kutoka kwako? Siri kubwa ni nini?
Ni kuchagua machaguo sahihi ya fani yangu.
Ndio.
Mimi nilikuwa naleta ucheshi nyumbani.
Ndio.
Nikirudi tu shule watu pale hoi sasa wanaanza kuanza kufurahi. Sio kuchekesha tu vibweka bweka mara hivi nimeingia uvungu wa meza, nimetoka mara uvungu wa kitanda kama panya. Kwa hiyo ni kwamba nimechagua kazi ambayo ni damu yangu.
Ndio.
Kwamba sihitaji kwenda tuition. Mimi najikuta tu muda wote matilio yana erupt tu kama volcano hai.
Hakuna mtu anayekusaidia kidogo kwenye kuandika script?
Hapana. Hakuna.
Kichwa bado kibichi.
Kwa sababu mimi napiga live. Sasa live ananiandikia nani live hapo hapo? Kama napiga live nani anaandika?
Vitu vinashuka tu vyenyewe.
Vina promoko tu kumtetema.
Mtanga unamweza sana.
Sasa unajua tena sisi tunajuana kazi yetu toka tulipoanza na nini. Kwa hiyo hatuchagui la kuongea, tunafyatuka tu.
Ila unamchukulia pointi 3 kweli Mtanga.
Kwa nini? So unajua tena mambo ya kawaida hayo.
Ndio.
Something like there.
Mimi nataka kujua kuna vijana wengi sana ambao sasa wameingia kwenye game la uchekeshaji. Kwako wewe kuna kijana wote ambaye labda siku moja ama anakaa na kutafutaka kama wewe legend kuambia vipi mpaka sasa hivi umeweza kumaintain jina lako kufika hapo ulipokuwepo?
Ni kweli kabisa. Wengine wanasema mimi toka niko shule ya msingi nilikuwa nafuatilia mpaka na mimi nimejikuta niko kwenye tasnia hii kwa sababu umenivuta na bado nimeingia na wewe bado upo.
Ndio. Ndio.
Tunaenda vile vile kama Ronaldo. Umenielewa? Ni kwamba inategemea tu. Kwa mfano kama huyu msanii wa Cheka Tu wa stand up comedy anaitwa Juma Chongo, sijui Juma Juma Chongo.
Ndio. Juma Chongo.
Ni mshikaji ambaye kwa kweli ameniambia bwana wewe ndugu yangu, na alikuja kunisupport pia kwenye event yangu.
Ndio.
Aliperform pale vizuri bila shaka yoyote yani.
Kwa hiyo nikaona kwamba kabisa kwamba hii sanaa hii inatakiwa iwekwe katika namna yake fulani ili na yenyewe inajitegemea yenyewe zaidi ya comedy.
Kuna akina Ndaro, akina TX Dula. Hii competition namna ilivyokuwepo sasa hivi, unaona inaongeza chachu kwenye game kukua?
Inaongeza chachu. Inaongeza chachu na mimi nafurahi sana kwa sababu tunasaidiana majukumu.
Ndio, ndio.
Umeelewa eh? Wacheshi inatakiwa wawe wengi. Ukiangalia mtaani baa nyingi. Ukiangalia sijui maduka kibao.
Ndio.
Ukiangalia ni katika harakati za mtu kujingatua katika hali aliyokuwa nayo ili aweze kujipatia chochote. Kwa hiyo kuongezeka kwa wadogo zetu pia na fly tunaikuza sana yetu vizuri, inaenda juu.
Ndio. Nani ambaye unamkubali sana? Unajua kabisa huyu anafanya kitu fantastic sana. Unapenda kitu ambacho anakifanya katika hao ambao vizazi vipi ambao sasa hizi wapo?
Katika vizazi vipya wawili, kuna huyu mwenyewe Juma, angalau anapiga stand up lakini ana uwezo pia wa kupiga hizi za kawaida hizi.
Ndio, kama wawili hivi. Ndio. Ndio.
Alafu komediani mwingine ambaye namkubali sana kwa underground wa sasa hivi
Ndio.
ambaye anakwenda vizuri, kuna dogo mmoja hivi
Nani huyo? Kuna kina Mr. Black, kuna Ndaro.
Mr. Black. Mr. Black anaweka dread hivi, mara nyingi sana anapiga Coco Beach kule.
Unamkubali sana huyo.
Namkubali sana. Kuna mmoja alifanya kiboka chake akiwa anampiga gita.
Yeah.
Akasema da, ukashika sahani lake la miogo. Akasema mimi nipigie kwanza nyimbo kidogo nimkumbuke mke wangu. Hajui hata mara moja moja namkumbuka.
Mimi katika vibweka vyako ambavyo umewahi kuvifanya, mimi nilivunjika mbavu ya kile ya PDD ile.
Maana wewe ya PDD ipi? Maana kuna ile moja naongea na simu.
Ile kuna yule mwamba ulikuwa unaomba support kwamba akusupport wewe kwenye kazi yako. Mwamba ulimshushua kweli ile.
Nilimwambia nataka unishike mahala fulani ili nijiingize mwenyewe ndani. Nikamwambia mimi siingii humu.
Nataka nikapige
Mimi nakuomba kampuni unipeleke wewe PDD kumbe. Sababu sasa hivi PDD anajulikana na nawaelekeza watoto wakiona mazingira kama isiwe PDD mwenyewe, hata kuna baadhi wengine wako humu.
Ndio.
Ukiona nakupa kitu bila sababu lazima uangalie.
Ukashtuka.
Lazima ushtuko. Ni mtu mzima bwana. Niko bikilo. What is this?
Bwana, mimi nataka wewe ni shabiki kindakindaki sana wa mnyama Simba.
Ndio.
Kosi lako umeliona?
Kikosi nafikiri hata unakiona.
Ndio.
Maana usije tukauliza makalio ya mbwa wakati mkia tunauona. Au sio bwana?
Ndio.
Kosi unaliona, vijana wanacheza pale vizuri, wako vizuri. Mtataliko tu.
Mkapigwa na mtani.
Mtani katupiga. Unajua mtani kwa kweli sio siri. Msema kweli kipenzi cha Mungu.
Ndio.
Mtani yuko vizuri. Umeelewa eh?
Ndio.
Ila tu kuna wakati fulani fulani huwa naye anakuwa ana panic. Lakini yuko vizuri, hata uchezaji wake mwenyewe nauona. Ila vijana wetu wa Simba, hawa vijana wakitulia wakielewana, ndio kosi jipya Tanzania.
Ndio. Watakuja kufanya balaa sana.
Ni kweli kabisa. Kwanza ni vijana ambao hata uchezaji wao unawasikia raha duniani. Una mvuto. Wanapiga pasi mpaka unaona kama shangali maanzi.
Unanesa nesa.
Long mid range. Penetration pass. Watu wanakwenda vizuri afu wana wewe acha tu ndugu yangu.
Utaniua wewe.
Wewe acha tu akia mbongo utaona tu. Sisi tuharibia kidogo tu cost.
Ndio.
Lakini cost ni mwanetu pia haina shida. Tuangalie mbele.
Ubingwa upo. Unavyoona unaona Yanga hawajapoteza kitu chochote.
Hajapoteza lakini walitoa draw. Hiyo ni sosi moja hapo ya kusema kwamba kuna kujikwaa.
Yanga katoa draw.
Ametoa.
Na nani hiyo?
Tafakari tafakari utajua.
Kamala alimsema sana, kila mtu anaongea kwake. Wewe golikipa wewe umemwonaje yule?
Unajua wakati mwingine ukisifiwa sana unakuwa unatetemeka. Unaweza ukawa unaogopa ogopa sometime.
Ndio.
Lakini Kamara the way yuko vizuri.
Ila kusifiwa sifiwa ndio ikawa shida.
Kidogo alikuwa anaogopa, sasa masifa yanakuwa mengi. Unaona eh? Kwa hiyo lakini yule pale mimi naamini kwamba ni kipa mzuri tu. Ile sio shati.
Sio?
Sio shati.
Yaani kwa mfano nimekuwekea Manula hapa, hapa nikakuwekea Kamala. Wewe unaenda na nani kwenye kikosi chako kama ungekuwa kocha?
Mimi hata Manula naondoka naye tu safi. Manula mbona mzuri? Ndiye tunayosema stress fulani.
Ukipata jam fulani hivi, tuliza akili yako, afu chukulia yale maisha ya kawaida.
Ndio.
Bakiza zile akili za kusogeza mbele zibaki pale pale zifanye kazi. Lakini ukiogopa unarudi nyuma.
Mimi nataka kujua kwamba msimu uliopita mtani wako kulikuwa na mchezaji anaitwa Stephane Aziz Ki. Sasa hizi kama amedrop hivi, leo nataka nisikie busara kutoka kwa mzee wa hakuna shido. Stephane Aziz Ki wewe unamzungumziaje kwenye msimu huu na namna alivyoanza vibaya mpaka sasa hizi bado hajaonyesha kitu?
Unajua sio kama Aziz Ki ameshuka. Yanga mechi nyingi anashinda.
Ndio.
Umeelewa?
Yeah.
Sometimes hata mwili unajamu. Hata matokeo unayazoea sasa. Umeona?
Ndio.
Lakini kindakindaki inabidi apambane yule ambaye anataka naye afike pale.
Ndio.
Aziz Ki ukimwambia umpe mechi kweli anaenda mechi kweli. Na yule ni mnyama. Na ukitaka kujua Aziz Ki ni mnyama kweli, wewe mwangalie akichoka, akicheza sana mpira, amekimbia sana, ile sura inabadilika.
Mnyama huyo.
Na unaweza kusema watu wanaeditiwa kwenye simu. Anabadilika kabisa, ina maana yule anaweza akakuua muda wote.
Aziz Ki huyo.
Oh, ni hatari. Tuongee tusiongee jamani. Huyu jamaa anaweza.
Anajua.
Na akikimbia sana anabadilika, hata ule mdomo wake mwenyewe unakuta anakuwa na bonge la lips. Alafu anakuwa kama ameeditiwa na simu, zile simu za kuchezechezea. Hoja hapa Aziz Ki hapo anaua mtu.
Kwa hiyo katika mchezaji ambao unamkubali kwenye kikosi chao pamoja na Aziz Ki naye yupo ndani.
Aziz Ki, Mudathir.
Ndio.
Mudathir haya anapiga mpira yule.
Najua.
Hata huyu nani huyu wa Uganda huyu Aucho.
Aucho.
Aucho anacheza lakini mimi ananiuzi kupiga piga mitama. Mkofi sana yule ugomvi wake anambia aache. Aucho taxi. Aucho ugomvi tu. Nane. Lakini akijirekebisha amba mitama mitama aenda vizuri.
Mimi nataka kujua hili la mwisho, Bambo. Wewe juzi umezindua kitabu chako.
Ndio.
Nataka nielewe kwamba kwenye kile kitabu ambacho wewe umeweza kukizindua, maudhui ambayo yako mule, kitu gani ambacho umekusudia kwenye kile kitabu chako?
Pamoja na kueleza msistimu ya maisha pia ujitume, usitegemee tu kwenda kuombaomba.
Ndio.
Kwanza uwe na mwenyewe, ujitahidi uwe na mazingira yako, ukae hata kama ni geto la kuchoka, lakini uwe unaficha siri zako.
Ndio.
Kwenda kulalala kwa washikaji ndio mwisho wake unakuta mwingine mara kashoga. Unanielewa? Kwa sababu unapenda ganda la ndizo. Unapendi mtelemko. Mtelemko ni mbaya. Umeona?
Ndio.
Alafu pia vile vile wanasema kwamba tabia njema ni silaha.
Ndio.
Wewe sio kama msanii kwa vile unaigiza wewe labda mtu wa kaleti, basi kila mtu mtaani huko unamnyanyulia mabega juu.
Haifai hiyo
Kazi iwe kazi na tabia yako iwe tabia yako pale pale, ili uendane na wananchi wako. Ili mtu asiogope kuja kukushauri pindi pale unapokuwa umelegalega.
kabisa.
Unaona?
Ndio.
Alafu pia vile vile katika usanii huu kwamba kama utaweza kukaa katika sanaa vizuri ukabalance unachokipata kile leo unapata, inabidi ukihesabia maisha marefu ya wewe kwanza kuishi kuliko kujizalilisha.
Ndio. Ndio.
Sasa mtu anapata leo milioni 1, anaenda kukaa baa na kunywa 700,000. Umeona?
Inabaki 300,000.
Inabaki 300,000. 300,000 kumbe anakuja kukumbuka mwenye nyumba kodi inakaribia kuisha. Anapigana na mzinga wa 240,000. Anabaki na 60,000. 60,000 hiyo sasa hiyo anakula labda pengine siku moja tu, anarudi tena kwenye lumba pale pale.
Ndio. Inakuwa show show hiyo.
Sho sho sho. Kwa inatakiwa maisha ya balance pia vile vile.
Lolote la kumalizia kwa mashabiki zako wa mzee wa Shido? Kwani kuna Shido?
Hakuni shido.
Ehe.
Jamani wa Tanzania, niwaambie tu kwamba jamani, kwanza niwaulize kuni shido? Hakuni shido. Mbaraka Mpenja, kuni shido? Hakuni shido. Mimi ninachosema na kitabu changu nimezindua kama hivyo na nauza keshi 30,000. Namba yangu ya simu 0715 44 66 02. Nataja kwa kingoni 0715 44, yani ncheche ncheche, 66 02. Ukinikongolea basi mimi nakuletea kitabu popote pale ulipo. Kasoro wa mkoani, wa mkoani nitakutumia, utakipata kwa 50,000.
Kukopa inaruhusiwa.
Kukopa kwa bwana, utakuja kuliwa kitabu na mtu bado hujanilipa.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana bwana. Tuko pamoja sana. Hakuni shido.
Baraka Mpenja hakuni shido. Unafunua kipindi chako kama folder. Sent.
Bwana, huyo alikuwa ni Bambo, amezungumza mambo mengi sana na mimi kutokea hapa nasema kwamba nimemaliza. Usisahau tu kufuatilia vipindi vingine kutokea hapa Mpenja TV. Maunga Junior nimehakikisha kwamba kila kitu kiko poa, lakini kwa upande wa kamera amesimama mtu mzima Miaudi Poison kana, lakini kushauri kwamba usisahau kupita kwenye maduka ya Rhino Perfume ambao liko pale Tabata Bima na lile la Kinondoni kwa Manyanya, ili uweze kupata perfume kutoka katika mataifa mbalimbali, bila kusahau Vunja Bei, wauzaji wa viwalo mbalimbali. Kama unataka kupendeza kijana, uwe mtu yoyote ambaye unapenda kuwa smart, usisahau kupita kwenye maduka ya Vunja Bei. Endelea kubaki na Mpenja TV, sisi siku zote tunazungumza michezo. Bye bye.